Kisanduku cha huduma ya kwanza. Ajali nyingi zinazotokea, nyingine hazipati huduma ya kwanza kutokana na kukosekana wahudumu wazoefu na vifaa vya kuhudumia. Ili kurahisisha huduma, visanduku vya huduma ya kwanza vimeandaliwa kusaidia kukabili matibabu ya awali kabla majeraha hayajatibiwa hospitali. Katika mazingira yetu, ajali zinatokea mara kwa mara. Kwa mfano, katika maeneo yafuatayo: majumbani, viwandani, maofisini, barabarani, mashambani, michezoni, kumbi za starehe na maeneo mengi mengineyo. Kila eneo liwe na aina ya kisanduku chenye vifaa vinavyokubalika kisheria. Vinapaswa pia viwe na alama ya kuvitambua na kupatikana kwa urahisi litokeapo tukio la ajali. Unaweza aidha kununua kutoka kwenye maduka ya madawa au kukijaza mwenyewe. Vifaa vya msingi ni kama vifuatavyo: bandeji za vidonda dressings, aina mbalimbali za plasta zikiwa ni pamoja na plasta za visigino na vidole. Zipo ndogo, za kati na pana. Zimetakaswa sterilized, na nyingine zimewekwa padi zenye dawa. Plasta hizi zinatumika kwa majeraha madogo na hata makubwa pamoja na michubuko, na zimetengenezwa kutokana na ufumwale fiber au plastiki isiyonyonya maji. Aina hii ya plastiki inafaa sana kwa majeraha ya viganjani. Bandeji zilizotakaswa sterilized bandages. Bandeji hizi ni za mviringisho na zimebandikwa padi, zimefungiwa ndani ya vifurushi ili zisiguswe. Ni rahisi kuzitumia, hivyo zinafaa kufunguliwa kwenye dharura tu. Zinapatikana kwa ukubwa mbalimbali. Padi za macho zilizotakaswa sterilized eye pads. Padi hizi ni bandeji za kulinda macho yaliyojeruhiwa. Baadhi ya padi za macho zimeunganishwa na tepe ambazo zinaweza kushikiza padi kwa kufungwa kichwani. Bandeji za kufunga. Bandeji za mviringisho roll bandages. Aina hizi zinatumika kushikilia maungio ya viungo yaliyojeruhiwa yasichezecheze, kushikilia bandeji za vidonda na kuziwekea mkandamizo na kuzuia uvimbe. Bandeji za pembe tatu ni vitambaa au karatasi ngumu zilizokatwa maumbile ya pembe tatu. Bandeji hizi zinaweza kutumika kama bandeji za mviringisho katika mkunjo wa marefu ya bapa na kama vitanzi slings. Kama zimetakaswa sterilized na kuhifadhiwa katika vifurushi, zinaweza pia kutumika kama bandeji za vidonda kwa majeraha makubwa na ya kuungua. Bandeji za vibomba. Bandeji hizi ni vibomba vya kitambaa cha wavu wa nyuzinyuzi au kitambaa nyumbufu elastated material. Zinatumika kuvishwa kwenye maungio ya viungo na vidole vya mguu na mikononi. Aina za kitambaa cha nyuzinyuzi zinatumika pamoja na vishikizo maalum. Vifaa vingine muhimu: gloves za dharura, disposable gloves. Zinavaliwa unapofunga jeraha, kushika vitu vichafu au kuzuia kushika ugiligili wa mwili, body fluid. Kinga za usoni, face protectors. Mara nyingi ni vya plastiki, kukukinga na maambukizi unapompa majeruhi hewa mapafuni kupitia kinywani. Pini na vibano, pins and clips, vinatumika kushikiza miisho ya bandeji unapofunga jeraha. Padi za nyuzinyuzi, gauze pads, zinatumika kwa kubandika juu ya jeraha Au kupangusia jeraha. Visafishio, cleansing wipes, vinatumika kusafishia ngozi kando kando mwa jeraha au kusafisha sehemu za mwili kama hakuna maji na sabuni. Pamba, cotton wool, inaweza kutumika kama padi au kinyonyeo absorbent juu ya padi. Onyo: usiibandike moja kwa moja kwenye jeraha. Makadi ya taarifa, cardboard tags, yanatumika kumvalisha majeruhi wa ajali mbaya kwa taarifa. Plasta ya utepe, adhesive tape, hutumika kushikilia padi au bandeji inapofungwa. Mkasi na vibanio, scissors and tweezers. Ncha zao ziwe butu, zisijeruhi unapohudumia. Kisanduku cha huduma ya kwanza majumbani. Kisanduku kiwe kinabebeka na hakivuji. Kijazwe vifaa vifuatavyo: aina mbalimbali za plasta, bandeji za mviringisho 6 ndogo, 2 za kati na 2 kubwa, padi 2 za macho, bandeji 6 za pembe tatu, pini 6 za kushikizia, glove za dharura, disposable gloves za kutosha, vifaa vingine vya ziada, bandeji 2 za mnyumbuo, crepe bandages, mkasi, kibanio, pamba, vipangusio vya jeraha, cleansing wipes, utepe wa plasta, adhesive tape, kinga za usoni za plastiki, plastic face shield, dawa za kuweka ndani ya kisanduku, liniment, hii ni dawa ya kuchua, Uso water, haya ni maji ya kusafishia jeraha, Dettol, hiki ni kimiminika cha kusafishia jeraha, Iodine solution tincture, hii ni dawa ya kimiminika yenye madini ya joto yanayogandisha damu kwenye jeraha, vidonge vya kupunguza maumivu, Panadol, paracetamol, aspirin. Mahali popote ulipo, kumbuka, usalama na usafi ni kinga ya ajali na maradhi.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.